Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Kumwambia mtu asilime tumbaku siwezi, lakini kumwambia mtu kama huna miti uliopanda kwa hiyo hutalima tumbaku naweza. Hilo naweza kweupe. Nasema hivi, mnisikize, najua sitapigiwa makofi, lakini itakuwa hakuna mtu ataruhusiwa kulima tumbaku katika mkoa wa Tabora, awe ni chama cha msingi, awe ni mtu binafsi, awe ni kampuni, kama hata tuonyesha shamba lake la miti. Hakuna. Ukisema nalima tumbaku hapa na shamba la miti ile hapa, huna shamba la miti, sahau, sahau, sahau habari ya kupanda ya kulima tumbaku, sahau. Hatuwezi tukakaa hapa Tabora inageuka jangwa hapa, alafu unabaki tumbaku, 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 tumbaku. Utalima tumbaku kama umepanda miti. Ndivyo taratibu tunavyosema. Fikiri tofauti na tulivyokuwa tunafikiri. Maana yake nini? Fikiri kwa usahihi kuliko tulivyokuwa tunafikiri. Na mwisho, fikiri kwa kuangalia mbele ya safari. Hey, come on Tabora. Hatuwezi kutoka hapa tunakata miti ovyo ovyo hapa. Kila siku tunakata miti, tunakata miti, kata miti. Nasema hivi, tunapanda miti, watu wasimamie miti yao. Habari ya kwamba nitalima tumbaku sina miti ni habari ya hapo zamani za kale. Hakuna shamba la miti, hakuna kulima tumbaku. Kuna mtu anabisha? Wewe unakata tu, unakata. Sasa mkuu wa mkoa, unajua unaposema habari ya hapa kupanda mjohoro, mimi mjohoro huu kwani utatumika? You shut your mouth. Nyamaza kabisa. Nyamaza kabisa, funga mdomo. Wewe unaambia maneno gani hapa? Wewe unapanda tumbaku tu, unakata miti tu. Hao waliokuwa kwa wakati huo wangekata miti, wakakata miti, wakakata miti, hiyo statement isingetokea hapa. Mtu wa mazingira yuko wapi? Yule mtu wa mazingira yuko wapi? Nyosha mkono. Huyu hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumepanda sisi miti maji ipatayo 2000 na nini, nikamning'inia kwa nguvu. Nikamwambia tunastopisha kazi nyingine zote, tunakwenda kuhesabu hiyo miti. Lakini ukiniambia ukweli hapa hapa nitakusamehe. Nikamning'inia nikamwambia iko wapi, tutakwenda wapi? Na mimi unanifahamu nikikuning'inia na kuning'inia kweli. Na baada hapo nikamwambia nitakusukuma ndani. Alipoona kitimoto kimetokea pale akasema, mkuu, kwa kweli sijawahi kuipanda hiyo miti. Huyu hapa. Ile vita ilikuwa kali pale ofisini kwa mkuu, utafikiri Mayweather na Mfilipino. Nikamning'inia pale, akaniambia mkuu, sijapanda. Na mtu akitunga uongo hapa ajifunze namna ya kutunga uongo, tutamning'inia. JTI tunawashukuru sana, mmefanya kazi nzuri. Once again let me reiterate, we thank you very much and God bless you. Kaliua woye! JTI woye! Wananchi mpo? Habari imekwisha.
Kama kampuni ya JTI pia tunafanya mabadilisho kwenye jiko, kwenye mabani. Mwaka jana tuliweza kubadilisha na kufanya mabani yakawa ya kisasa 7,000 kwenye msimu uliopita. Kwa sasa mpaka sasa hivi msimu huu tumeshafanya majiko 4,500 na tunategemea mpaka msimu mwisho tufikishe tena 7,000. Kwa hiyo tumeweza kuotesha miti, lakini pia tunaboresha majiko ili miti hii isiweze kukatwa yote kwa pamoja kama walivyokuwa wanatoa kwenye hotuba.
Mimi naitwa Kajunja Rashid Kajunja, natoa hongera sana kwa upandaji wa miti kwa sababu moja, tangu awali miti ilikuwemo imekwisha kwa ajili ya kilimo cha tumbaku. Tusipopanda nani miti, kwa kweli jangwa litakuwa ni kubwa sana. Uchukulie mfano kama sehemu za Mashinyanga Shinyanga huko, wengi wafugaji wamehamia huko kwa ajili ya kufuata misitu. Mwanzoni tulikuwa tunatumia miti ya asili na ndio ambayo sasa hivi miti ya asili imefanyaje? Imekwisha. Kwanza moja tulikuwa tunachagua miti ya kuchagua, sasa hivi hatuchagui miti.
Esther Alex Joseph. Manake unapokuwa unalima tumbaku unatakiwa ukate miti ya asili kuchochea tumbaku. Na ndio maana tunalazimika kabla unapokuwa unakata miti ya asili tupande hii miti kama kuziba nafasi ya ile miti ya asili tunapokuwa tunaikata ili mazingira yasiharibike.
Lakini upandaji wa kwenye vitalu ni miti 303,600, hiyo tumeshafikia kwa 100%.
Ila kwenye kupanda tumefikia asilimia 82 ya miti 246,552.